Keti, mimi ni mke wa ndoa wa Samadu niliyekaa katika ndoa kwa muda mrefu bila kupata mtoto wala japo kushika mimba, jambo ambalo lilinikosesha sana raha. Nikawa nahangaika kufanya maombi nikiomba kupata mtoto, huku hofu ya kuachika ikinitawala, na hasa nilipomwona Rozi ambaye ni mke wa shemeji yangu Chris, ambapo Chris ni kaka wa mume wangu, ambao tayari wameingia katika maisha ya ndoa ikiwa sisi tuna zaidi ya miaka 8 na wakafanikiwa kupata mtoto. Wifi yangu Grana ambaye ni mdogo wa mume wangu alikuwa ndio mtu wa karibu yangu sana, akinifariji na kunipa moyo katika wakati mgumu ninaopitia. Siku zikaenda, ikafika wakati Wifi Sara ambaye ni dada wa mume wangu akaanza kunitupia maneno na kunikejeli kwa sababu ya kutokumzalia mdogo wake. Kinga yangu ikawa ni mume wangu Samadu, Wifi Grana na shemeji yangu Chris, ambao wote walisimama upande wangu wakinitetea. Imani ya kumwomba Mungu ikaanza kunitoka taratibu. Nikaanza kushawishika kutafuta waganga wa kienyeji. Wakati huo ikiwa mume wangu Samadu kumbe amezaa nje ya ndoa na mwanamke aitwaye Amy, ambaye mimi nilikuwa natambua kuwa ni rafiki yake waliosoma shule pamoja. Hivyo Amy alikuwa anafika hadi nyumbani, ninacheza na mtoto wake bila ya kugundua baba wa mtoto wangu ule ni mume wangu Samadu. Hatimaye wifi yangu Grana akaamua kunipeleka kwa mganga, ambapo alinipatia dawa mbalimbali kwa ajili yangu na mume wangu, na kupewa sharti la kwamba mtoto wangu hataki kuhusishwa na masuala yoyote ya kidini. Nikakubali. Hatimaye nikafanikiwa kupata ujauzito. Lakini mara baada ya kutangaza ujauzito ule, Wifi Sara akaniletea mchungaji kuniombea. Hapo ndipo mambo yakawa tofauti na nilivyotarajia. Tangu nikiwa mjamzito, nikaanza kupitia katika kushuhudia miujiza ya kutisha na kuona vitu visivyoeleweka, kama kuota nipo chini ya bahari na mambo mengine mengi ya kuogopesha. Lakini sikuwa na budi kuvumilia, na iliendelea hivyo kwa muda wote wa ujauzito wangu. Na mara baada ya kujifungua, ikabidi mtoto abatizwe kanisani. Hapo ndipo miujiza ilivyozidi, hususani kwa mtoto wangu Albert. Akawa mara ni mwenye kugeuka kuanzia kiunoni kwenda chini, anakuwa chatu au anabadilika mwili mzima. Wakati mwingine anacheza peke yake katika hali ya kama kuna watu anacheza nao, ila hawaonekani. Pia usiku anaweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha na kuonekana asubuhi. Niliteseka sana mwanzoni, lakini ilifika wakati sikuwa na budi kuzoea, huku nikiwa nimepewa sharti la nusu ya kukata kidole changu, ambapo kidonda nitaishi nacho katika uhai wangu wote. Sikuwa na budi kukubali, nikajikata kidole na kukifunga plasta, huku nikiwa ni mtu mwenye kusononeka kwa kuona mtoto nimepata, lakini mtoto wangu huyu ni jini. Hivyo sikuwa na budi kumlinda kwa kutotaka mume wangu asigundue hali ya mtoto wetu. Maisha yakaendelea, ikiwa kila siku mume wangu ananiuliza ni kwa nini siende hospitali kutibiwa kidole nilichoumia. Siku moja wakati nikiwa ninamnyonyesha mtoto wangu Albert, ghafla mume wangu alinikamata kidole nilichoumia, akakifungua plasta kwa nguvu, hali iliyopelekea kusikia maumivu makali. Na ndipo kwa mara ya kwanza Albert alibadilika kichwa kikawa cha nyoka mbele ya baba yake.
Mume wangu Samadu hakuamini macho yake. Akaanza kunitaka nimueleze kuna siri gani inaendelea. Ilinibidi kumueleza kila kitu nilichokifanya mpaka akapatikana mtoto wetu Albert. Kutoa kwangu siri kwa mume wangu ndio ikawa imeharibu kila kitu, kwa sababu niliambiwa nisimwambie mtu yoyote. Sauti ya ajabu ikatokea na kutamka kuwa huu ndio mwisho wangu. Kisha Albert aligeuka kuwa nyoka mwili mzima, akanigonga mguuni, nikadondoka chini na kuanza kutapatapa, huku nikiwa nabadilika kuwa kiumbe cha ajabu. Hatimaye mtoto wangu Albert alinimeza na kisha akayayuka. Huyu ndiye Keti wa mtoto wangu. Nilihangaika kwenye maisha ya mateso kwa sababu ya mtoto wangu Jini Albert. Mtoto wangu,